Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, na hii hapa ambayo unaitazama ni special kazi ambayo inafanyika kwa ajili ya mheshimiwa kumkaribisha kutoka Kinshasa mpaka kuja hapa. Na hapa tuko ni Mutarule, kama unavyoona hapa ni maeneo ambako wale watu waliofanyiwa mauaji yakafanyika hapa, na hapa ni sehemu ya kumbukumbu yao. RIP, Mungu awalaze mahali pema na roho zao pia ziishi pema peponi, ndo hapo unavyoona. Na pia mheshimiwa atakuja haya maeneo ya Mutarule kwa ajili ya kutoa shukrani zake kwa wakazi wote wa hapa na wenyeji wote wa hapa ambao walifanya kazi kubwa kumchagua. Yuko njiani anakuja, msafara huo hapa, nafikiri unauona msafara wa mheshimiwa ndio huo hapa unakuja, na atakuja kuwapa watu mawili matatu na kuweza pia kuongea na wananchi kile ambacho kinahusika na kiini cha yeye kuja hapa jijini Uvira pia na Mutarule kiujumla kwa ajili ya kuwashukuru watu wake ambao walimchagua. Msafara ni mkubwa, msafara ni mkubwa kama unavyoona. Msafara wake ndio huo, magari ndio hayo, magari ya mheshimiwa ndio hayo unavyoyaona yapo, magari yanakuja. Mheshimiwa mwenyewe yupo ndani ya gari pale, yupo ndani ya gari, yupo ndani ya gari mheshimiwa. Nafikiri kama atashuka tena hapa kama kawaida yake anashuka tena kwenye gari. Nafikiri atashuka, ameshuka tena kwenye gari. Anazoea kushuka kwenye magari na kuwasalimia wananchi. Ameshuka tena kwenye gari. Kama nilivyosema, nilisema atashuka na kweli ameshuka. Naona anasalimiana na mtu mmoja pale. Mheshimiwa ameshuka tayari kwenye gari na anaenda kusalimiana na watu. Ni kawaida yake, ni kawaida yake, hajaanza kushuka tu hapa, alishuka tulipofika maeneo ya Kamanyola, pia ameshuka tulipofika Ruvungi, na hapa Mutarule pia ameshuka kwa ajili ya kuwasalimia wakaji hapa na watu hapa. Hapa ni sehemu ya makaburi ambako kuna watu waliouliwa hapa kikatili kinyama sana, na ndio sehemu ambako mheshimiwa pia anakuja hapa. Tuone ni kipi ambacho mheshimiwa atakifanya akiwa yuko hapa kwenye haya makaburi ya wahanga waliopoteza maisha yao hapa kwenye mauaji ya kikatili, mauaji ya kinyama. Unaiangalia hii hapo na tuweze kupata kile ambacho mheshimiwa atakizungumza ama atakifanya hapa siku ya leo. Ni siku ambayo amekuja kwa ajili ya kuweza kupata mapumziko na amekuja kutembelea watu walioaga maisha yao kwa ukatili, kwa kuuliwa. Hapa ni Mutarule na uko live kabisa kupitia Tanganyika TV. Hajaongea chochote ila tu amepiga magoti na kutoa heshima zake kwa wahanga ambao waliuliwa, wamelazwa hapa. Hapa ni Mutarule ambako kuna mheshimiwa ndo anaingia kwenye gari lake tayari kwa kuweza kuendelea na safari na kwenda Uvira. Hapa ambako tumefika sasa hivi tuko maeneo ya Sange ambako mheshimiwa amekuja kupokelewa na halaiki. Unapozungumzia halaiki unamaanisha ni watu walio wengi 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 kiasi kwamba huwezi kuimagine. Hapa ni Sange, sehemu ambako mheshimiwa anajulikana kwa jina la mzee wa Mafishe Blanche. Mheshimiwa ndio anakuja sasa, anakuja anashuka kwenye gari, anashuka kwenye gari tayari, yupo kwa mguu, yupo kwa mguu. Ni mtu ambaye anawasikiliza raia, yupo kwa mguu kama unavyoona, anakuja na ataanzia kutembea kwa mguu hapa mpaka anafika Sange, Sange mjini, tuseme hivyo. Mheshimiwa yuko anakuja, yuko anakuja kwa mguu kama unavyomwona, yupo kwa mguu. Wakina mama wanaendelea kuimba, wakina mama wanaendelea kuimba, wakina mama wanaimba na kucheza na kuonesha heshima kubwa kwa Mheshimiwa Misare. Hii ni heshima ya kipekee na ni nguvu ya kipekee ambayo huwezi kuitegemea. Haijawahi kutokea. Hii haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea mtu kupokelewa kwa shangwe kubwa kama hizi. Ni swali na ni swali la kujiuliza, ni swali la kujiuliza kwamba kweli watu wanamwamini sana, watu wanampenda sana, watu wanaonesha ni kiasi gani wanavyojali uwepo wake pale bungeni.
Neno la kwanza ni neno la shukurani. Nasema aksanti sana kwa raia wa Sange Nasema asante sana kwa raia wa Uvira kwa mapokezi ambayo mumenifanyia. Munajua kama hakuyapita miezi 11 tulikutanana tena hapa, si ndio vile bandugu? Wakati tulikuwa muheka heka ya kampanye, nikasema bandugu yangu ya Sange, bababa yangu, bamama yangu, tulishaomba miaka mingi, si ndio vile? Hii mwaka na sie tuchagule mzuri. Mimi nasema bongo. Nikaambia batu ya Sange tuache Mario Mario. O fulani jua nakuya na kikwembe, fulani jua nakuya na triko, tukaomba kanji. Mungu alitusaidia sisi watoto wa Sange, akasikia maombi yetu, na leo na sie tuko na mfanya siasa kunivo ya Kinshasa, si ndio vile? Tujipigie mbele mikono kaloko, tuongeze tena kidogo. Asante sana. Leo kama niko hapa, sina mambo ya mrefu ya kusema. Neno kidogo ni kuambia kama tangu tariki 15 ya hii mwezi ya Disemba, sisi kama wanabunge tuliclôturer session budgétaire ambayo tunaita session ya Septembre, kisha kumaliza kuvoter loi de finance ama budget, tuliruhusiwa kwenda kila député kwavo kwenye walimchaguaka aende kupana restitution ya kazi ambayo alifanya kwa miezi mitatu ambayo alifanya Kinshasa. Munayua tuko wa député 500 kwenye bunge la taifa 500, lakini ni wadogo ambao wanakuwaga wanaenda ku vacances parlementaire. Mimi nasema bongo, si nilikuwa tena hapa nikafika Ndunda, nikafika Kimuka, pengine wakasema ye huyu mwana kakashagera munda, lakini nilisema watu wa Kimuka walinichagua, watu wa Kikurwe, watu wa Ndunda, watu wa Ndesi, ninapaswa kufika kule niyuwe magumu gani biko nayo kule. Kazi ya kwanza inakuwa ni kuya kurestituer, kuwaambia hii miezi mitatu ambayo tulienda Kinshasa ama tulifanya Kinshasa, kazi yenyewe tulifanya njoo hii. Ya pili, sawa vile mimi niko porte parole wenyu, nakuja tena hapa kwa sababu leo ni meeting populaire, nitakuja tena hapa, tunaitisha watu kwenye salle moja hapa Sange, tunaongea kuhusu magumu ya Sange, si ndio vile wandugu? Kama kuko problème ya usalama, nasikia watu wanatandikwa tandikwa risasi hapa, tunaongea mambo ya usalama. Kama ni mambo ya développement, tunaikala batu, kila mtu analeta mawazo. Niko mu groupe parlementaire yake ambayo tunaita CACH. Mimi naweza kusema sisi watu wa Sange, sisi watu wa Uvira, hii turu tuko na neema. Tuko na neema juu ya nini? Rais ni wetu, Kamerhe ni wetu, na Misare naye ni wetu. Kama kuko magumu yenye tuko nayo hapa Sange, tunapenda ifike kwa rais, ni dakika kidogo tu inafika, si ndio vile bandugu? Miaka yenye ilipita tulikuwa tunalalamika kila siku, tulifanya miaka 18 hatukuona kitu, si ndio vile bandugu?
Ndio.
Tulikuwa tunalalamika kakilalo tu ka dolare kama ni 100,000 ya elfu pour que baimalize, tulikuwa tunafanya maandamano. Mimi nasema bongo Lakini tangu Tshisekedi aliingia ku pouvoir na mtoto wetu Kamerhe pembeni yake na mtoto wetu Misare ambaye mlimchagua, kilalo ya Kawizi tulisema miezi 3 ijengwe na isha, haikuisha.
Kweli. Ndio.
Kilalo ya Mulongwe ilikuwa inatusumbua hapa na hapa, wanaweka kilako hapa na hapa, wanaweka kilako, hatukuijenga ikaisha.
Napiganisha, mnajua kama rais wakati alichaguliwa alisema atapiganisha usalama urudie kueste ya Kongo, lakini ile ngambo hakuna kitu yenye ilishafanyika, si ndio vile? Bangali wanatupiga risasi. Nimesema hapa mujue kama rais iko déterminé kuweza kurudisha usalama katika province yetu, katika est ya Kongo, katika nchi yetu. Rais alisema mambo ambayo inapita Beni, bajeshi yote wenye biko Beni batoke. Na sasa hivi nawaambia bote biko wanatoka, batabavide bote, banaongeza effectif na banaleta équipe ya mpya. Muliona hapa kungambo ya secteur, kiongozi ambaye alikuwa anaongoza secteur walimtosha wakambeba Kasai, banaleta mwingine anatoka fasi nyingine anakuja hapa. Ile yote ni ma stratégie yenye rais iko anatumikisha juu ya kusema raia wa Kongo waweze kuishi kwa usalama. Muliona.